Hi guys, hebu leo tuimbe kidogo. Yesu atawale, Yesu aongoze, tumwachie yote atamaliza. Yesu ni mwalimu, atatufundisha yote. Yesu ni daktari, kutakuwa na uzima. Yesu atawale, Yesu aongoze, tumwachie yote atamaliza. Okay guys, tuombe kidogo na msinicheke, tunaombea Wakenya wenye wako Gulf ka tu maombi tu kidogo. Na nitaomba kama nimefungua macho, si ndio? Okay, Baba, katika jina lako Yesu Kristo tuko mbele zako tukikushukuru tukisema ni asante kwa yale yote umetutendea. Umetubariki na uhai wa bure, umetubariki na kazi, umetubariki na bosses wazuri, ulituwezesha tukaweza kufika salama, ulikuwa dereva wetu, ulikuwa pilot wetu wakati ambao tulikuwa tunajiandaa kwa hii safari Baba, na kufika mahali tumefika, hakika umekuwa nasi Baba. Tuongoze, tuwekee ukuta, magonjwa yanapokuja Baba yakaweze kuzuiwa Baba, hata shetani mwovu anapokuja kuharibu maisha yetu, tuwekee ukuta akapata kushindwa katika jina lako Yesu Kristo. Silaha yoyote itakayotumwa kinyume na cha maisha yetu ikaweze kushindwa katika jina lako Yesu Kristo. Baba, hakika wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ni mwanzo na tena wewe ni mwisho Baba. Wewe matendo yako sio kama ya binadamu Baba. Ukiamua kutenda unatenda. Baba, hata Wakenya wetu ambao wako nchi ya Uarabuni tunawakabidhi mikononi mwako Baba, wacha ukaweze kuwapigania. Wengine ni wagonjwa ambao hatuwajui Baba, tunakuomba ukaweze kunyoosha mkono wako wa kuponya uwaponye. Na Baba, tukiona ukiwaponya sifa na shukrani zitakurudia. Wengine wanapitia mateso Baba, zidi kukutana na wao, zidi kuwapigania Baba. Sisi hatuwajui lakini wewe tu ndio unayewajua Baba. Hatuna la kusema ila tunakushukuru, tunasema ni asante Baba. Wakenya wote ambao wako hapa nchi ya Uarabuni, wengine naomba ukaweze kuwapa wisdom kama ule uliokuwa umempa Solomoni. Waache kutumia maboyfriend wa online pesa, wafunguke akili, watumange pesa, wafungue akili, waonyeshe jinsi ya kusave na kuinvest. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Semeni amen, haleluya. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza yote ikawazi. Guys, hako kawimbo ni kuwakumbusha kwamba maombi is everything. Never give up in prayers. Prayer moves mountain. Aya, nataka tuingie kwa kengine hapa. Tusimame ndugu, amka twende ima, tusisite ndugu, Beba mikononi uliojaliwa, peleka kwa Bwana upate baraka. No, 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 no. Guys, haka kawimbo kanawafundisha ni vizuri kutoa fungu la kumi. Ni vizuri kutoa kile ambacho Mungu amekubariki nacho, kama ni fungu la kumi, kama ni thanksgiving, kama ni tithe, yani everything, kama ni kusaidia watoto mayatima, yani everything. Tujifunze kutoa hizo vitu. Unapolipwa mshahara wako, usikuwe mtu selfish. Toa fungu la kumi. Ukipewa 30,000, toa hata kama itawezekana, hata kama ni 3,000. Tumia pasta wako ama utumie mtu yeyote mwenye ako na shida. Ama ufanye tu kitu yeyote. Haya, nataka tuimbe kale ka. Alafu guys, kitu ingine. Kama uko hapa Gulf, naomba tu, hii ni wakati wa baridi. Ukae kando na kitu inaitwa heater. Hiyo heater, kama unatumia heater, hakikisha uko na maji kwa basin. Umeweka maji kwa basin hapo karibu na wewe. Sawa? So, nataka tuimbe kawimbo kengine. Adamu na Eva walitenda dhambi ya siri. No, no, no.
Aka kawimbo ndio nilikuwa nataka. Siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Ako kawimbo kanawaambia kwamba Mungu peke yake ndio tu anayejua hesabu ya nywele yako. Hata mamako mzazi mwenye alikuzaa ajui hesabu ya nywele yako. Kwa hivyo, what I can say, shida zako ni Mungu peke yake anazijua. Unaweza danganywa na waganga, uwapelekee makuku, uwapelekee mapesa, lakini they are in a business. Unaweza danganywa na fake pastors, fake apostles, lakini sijataja mtu. Lakini Mungu peke yake ndio anajua shida zako. Wakati ambao unaenda mbele za Mwenyezi Mungu, hata before umwambie baba yangu nataka hii, anakuanga anajua ni nini unataka. Unaona, immediately after umeenda mbele za Mwenyezi Mungu, hata kabla hujaanza maombi yako, Mungu anajuanga ni nini unataka. My friend, let me tell you this. Mungu wetu ni kama mwalimu, anaweza kupea tu mtihani. Mungu wetu ako na sababu yako kutoka all the way from Kenya mpaka hapa Saudi. Na ako na sababu kwa nini unatesekea kwa hiyo nyumba. Ako na sababu ya kwa nini unakatazwa mshahara na ni haki yako. Ako na sababu ya kwa nini unaekewa hiyo chakula sumu na haukufi. Unafanya kugonjeka, unapelekwa hospitali, unapona. Let us be asking ourselves and let us be doing investigation, ladies and gentlemen, kama uko Gulf countries. Another thing guys, tusijifunze kukua selfish. Kwa sababu the moment utakuwa selfish, na yeye Mungu pia atakuwa selfish. Sijui kama mnanielewa. Na nataka mkiomba mukuange na imani. Faith without action is dead, guys. Ukienda kuomba, unaomba na amani. Guys, bye. I love you so much. Don't forget to share, subscribe. Nasikia Waiguru anakuja. T, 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 T.